Salatu wassalam ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah, rehma na amani zimwendewa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Allah anatufahamisha ndani ya Qur'ani, anasema ufalme wa mbingu na ardhi anamiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, Allah ndiye anaumba anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yashau inatha, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu anamzawadia amtakaye kumpa tu watoto wanawake. Kuna mtu anazaa watoto wanawake, hana mwanamume hata mmoja. Wayahabu liman yashau dhukur, na Allah subhanahu wa ta'ala anamzawadia anayemtaka watoto wanamume tu, hakuna mwanamke hao hata mmoja. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah kuna wakati anajalia kumpa mtu anamchanganyia wanamume na wanawake. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mada ambayo alikuwa akiongea shekhe wangu ni mada muhimu sana, laiti watu wakikaa chini wakijifunza wataiona kama ni mada muhimu sana. Kwa wale wengi mabinti ambao mko hapa, mmekaa hapa, wengi siku za usoni, na Mwenyezi Mungu ajalie, mtakuwa wamama. Nazungumzia wale wadada wadogo wadogo miaka yenu. Wengi wenu watakuwa ni wamama baadaye, wataolewa, watazaa, na kama yuko yule ambaye kaolewa atazaa. Kwa hiyo kuna malezi ya kumlea mtoto. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na watoto, alikuwa anawalea, anawapa mafunzo. Mfano, siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikaa na sahaba, akampa usia, akamwita ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, hakika mimi ninataka nikufundishe maneno mengi au baadhi ya mambo nataka nikujuze. Kijana akakaa na msikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama neno la kwanza ambalo mzazi anamwelekeza mtoto wake, anamwambia ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Neno la kwanza, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako wakati wa matatizo. Idha saalta fasalillah, unapoomba wakati wa shida, wakati wa matatizo, wa kuomba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha staanta, na unapotaka usaidizi, wa kutakwa usaidizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ambayo mzazi anamfunza mtoto wake, yametoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na hivyo inataka wewe ambaye utaingia katika maisha ya ndoa ujifunze namna gani utakavyowalea watoto zako, uwalee kidini kama alivyotuelekeza kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ya muhimu ambayo yanayohitajika katika jamii yetu, katika mazingira yetu, mtu unapoingia katika ndoa ukawa na mume, kuna mazingira yanaweza kukukuta. Yapo mazingira ambayo yanaweza kukukuta ya kimaisha. Mfano, umeolewa na mume wako, hali ni nzuri, baadaye mume wako hali ikambadilikia, ukawa katika hali mbaya, ukawa katika shida.
Au ikatokea uko na mume wako ikafikia matatizo ukaachika, au uko na mume wako umekaa na mume wako ikatokea safari ukawa mbali na mume wako na sehemu ambayo mume wako yuko akapatwa na matatizo haya, inataka mtu uyapate. Uko katika mazingira magumu, utajishika namna gani? Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa Bibi Aisha anasema, dakhalat imra'atun ma habnatani laha, aliingia siku moja nyumbani kwangu. Bibi Aisha anasema mwanamke mmoja amebeba watoto wawili, mmoja anakuja na mkokota na mkono mwingine kambebelea, lakini kinachomleta ni hichi kifuatayo. Anaomba, ananiuliza, hauna chochote unisaidie kuhusu watoto wangu, mimi nina matatizo. Yani alikuwa na njaa, alikuwa na shida, alikuwa na tabu na ana watoto, na haya mazingira yanaweza kukukuta ukawa katika hali ya ndoa, uko na mume wako, ghafla ukafikwa na matatizo na una watoto, utakuwa katika hali gani? Uko na watoto wawili alafu na hauna chochote ndani, huna chakula wala huna franka 200, hapa utajishika namna gani? Alafu na mtoto yuko analia mama andazi, mtoto yuko analia mama chai. Anapotoka njiani au akiona jirani mtoto katumia kitu fulani andazi, mtoto analia, mama unapatwa na uchungu, wewe utafanya namna gani? Huyu mama hali ni moya nzito, mpaka akenda kwa Bibi Aisha mke wa Mtume tu Muhammad. Bibi Aisha anasema alikuja kuniomba na mimi ndani nilikuwa sina kitu chochote miongoni mwa chakula isipokuwa tende. Anasema nikaja nikampa zile tende ndogo, akachukua akagawa kidogo, akampa mtoto wake, zingine akampa mtoto wake, wakala, kisha yeye hakula. Na yeye wakati alipokuja ananiambia nasikia njaa sana, lakini nilipoleta tende zile ndogo alichukua akawapa watoto zake, wala yeye hajali. Na hili kwa mama linawezekana. Kwa mama wengi anaweza kuwa na njaa, hana franka hata 10, lakini kuna chakula kidogo kimebaki ndani, akachukua kile chakula akawapashia watoto zake watatu wanne, akapasha kile chakula, akachukua akakuwekeni hapo, mkala kile chakula, wala yeye asili anaona akila hamtoshiba na kile chakula hakitokushibisheni, lakini yeye mama anaona kwake ni faraja, nyie mkila kile chakula roho yake inaridhika. Bibi Aisha anasema radhiallahu anha, wakati alipokuja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nikamuhadithia habari kisa cha huyu mama. Mtume akasema, wallahi, ambaye atajaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapata watoto kisha akawa katika mazingira magumu kisha akasubiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuingiza katika pepo. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inataka dada yangu, wakati utaingia katika maisha ya ndoa, ufahamu kama kuna mazingira kubadilika. Mume anaweza kutoka katika hali ya mapato ukaingia katika hali ya kawaida, utajishika namna gani? Utapoteza utu wako? Je, hutomthamini mwanamume? Je, hutomjali mwanamume? Ni njia gani ya kupambana na changamoto ambayo imetokea katika maisha yako? Hivyo huyu mama akaona hana pengine pa kukimbilia, wa ila akimbilie kwa mke wa Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Swala lingine ambalo linalohitajika ndugu zangu Waislamu katika malezi yetu ya dini, inatakiwa mzazi tuwafunze watoto wetu mazingira ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i sinin, waamrisheni watoto zenu kuhusu sala na wao wakiwa ni watu wenye umri wa miaka 7. Leo watoto wengi wana sura nzuri za ibada wanapokuwa katika jamii, lakini wakiwa nyumbani sio watu wa ibada. Kuna mtoto utamwona anavaa jilbabe, ni mwenye kutulia, anakuja katika vikao vya kheri, lakini sala ni mtihani nyumbani.
Nyumbani hawasali. Si ajabu kuna ambaye kaja hapa katika kikao na hana sababu yoyote hajasali alfajiri, lakini watu wanamuona katika mazingira mazuri, na ni wengi. Utamwona anashika musahafu, anavaa jilbabu, anakuja katika vikao, anakuja watu wanamuona yuko mtoto mwema, mtoto mzuri, lakini nyumbani ni mtihani, hawasali. Ukimwambia asali ananuna. Muda wake mrefu ni kukaa kuangalia seri, muda wake mrefu ni kuchezea simu. Lakini watu wanasikia tena, akifa unasikia tu maskini, mtoto mzuri alikuwa anavaa vizuri, vitakusaidia nini? Ili ujijue kama wewe umefikia dalili ya kuwa mcha Mungu, ni pale ujue kama Mwenyezi Mungu anakuona sehemu ya siri na dhahiri. Alfajiri wengi mlikuja mkusali, sio nyinyi wote tena, ninaapa wallahi, wabinti wengi mlikuja mkusali alfajiri, mko wazito, na mkiwa na wenzi wenu, mkiwa pamoja, ifike nyakati ya swala, mko katika muhadhara, iwe ni la asiri, wewe ndio mwanzo kutawadha. Yurauna nnas, wanajionyesha kwa watu, lakini akiwa peke yake nyumbani, wallahi hawasali. Na hasa mama yako kama ametoka huko saa 11 umekaa ndani unachezea simu, mama katoka ameenda kilioni, mama katoka kenda harusini, atakuja saa 2:30 anasema wallahi nimechelewa, nimekosa bisi, au kuswali magharibi au kuswali laisha, kwa sababu mama yako hakuwepo na hakukuona. Ikiwa kama hali kama hii humwogopi Mwenyezi Mungu sehemu za siri, haujafikia daraja iliyokuwa nzuri. Ikiwa sasa wewe mama ndio mama huu unataka kuolewa na kwenda katika ujumba, swala kwako wewe ni mtihani, vipi kizazi utakachokizaa? Na Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia muru auladakum bisala, waamrisheni watoto zenu sala wakiwa na miaka 7. Alafu hadithi ikasema wadhuribuhum liash, wakifikisha miaka 10 wapigeni watoto. Kwa hiyo tunapata dalili kama mzazi kumpiga mtoto ambaye hajaeneza miaka 10 katika sheria haliruhusiki, ni dhulma. Ukimpiga mtoto chini ya miaka 10 kisheria ya Kiislamu umemdhulumu, kwa sababu kiasi wamechukuliwa na vyoni ni katika hadithi wadhuribuhum liashi, wapige watoto wakiacha kuswali pindi wanapofikisha miaka 10. Kwa hiyo mtoto chini ya hapo anakosolewa kwa nasaha, anakosolewa kwa mawaidha. Mzazi mweke chini, mfahamishe, mkaripie kama hili jambo unalifanya silo. Mbona wazungu wanaliweza? Mtoto tu akiona tu baba yake kamtizama hivi, anajua kama mzee hili jambo halitaki na analiacha. Lakini mtoto wa Kiswahili kama hujampiga kimamio cha mboga hajasikia. Kuna mama wanapigana vimamio, wanarungu kimamio kigumu ajabu. Kwanza kimesha kanga mafuta, kimesha kauka, unamtajika mtoto kimamio. Kuna mama mna roho ngumu. Alafu haya masuala ya kupiga watoto wakina mama na mjaribu kwenda kuwauliza madaktari. Wakina mama wengi tunasababisha madhara ya kiafya kwa watoto kutokana na kipigo. Mathalan, unamwona mama mtoto wake kamuuzi, mama yuko na kikombe, anachukua kikombe anampiga mtoto kichwani. Unapompiga mtoto kichwani, unamletea tatizo fulani. Anaweza kupata madhara ya kupata ugonjwa kuanguka. Unaweza kumletea madhara mtoto kupata ugonjwa wakati wa kulala, anakuwa kuna kitu kinamkaba, maanake umehatarisha mishipa. Kumpiga mtoto tu hovyo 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 haitakikani. Na ndio maana katika masomo ya Kiislamu na masomo ya Qur'an inataka wazazi, walimu wafahamishwe kukawa na kumoa watoto kichwani haifai. Nataka kupeni kisa mojawapo. Mmoja katika wazazi alipata kunipa, nilikuwa ninakaa naye barazani, alinipa hichi kisa nikapata mawaidha makubwa sana. Ananiambia mtoto wake wakati akilala Kuna kitu kinakuja kinamkausha, kinamkausha mpaka mtoto amsomee dua, afanye nini afanye nini, mpaka akampeleka kwa daktari, wakampima, kumpeleka kwa daktari, wakakutana mtoto yuko sawa. Lakini katika nasaha za daktari akamuuliza, kuna suala lenyewe limuuzi, huu mtoto hakucheza na wenzake akaanguka vibaya. Mama akakumbuka kama kuna siku nilitaka kumpiga mtoto wangu kofi, akakwepa akajigonga ukutani. Sasa hii kujigonga ukutani, inawezekana ukaliacha tatizo, ubongo ukacheza, au mshipa fulani ukapata tatizo, ikawa umemweka mtoto katika matatizo fulani. Na sisi wazazi tunapenda kuwapiga watoto ovyo. Unaona mzazi anachukua anampiga mtoto kofi la kwenye mbavu, unampiga hapa, kuna moyo, unaweza kumpiga vibaya mtoto akaanguka chini na akafa, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Au unamwona mzazi anachukua kofi kubwa anampiga mtoto kichwani. Wallahi sio kulea, unaziwiliwa na sheria ya dini, sababu unahatarisha afya ya mtoto. Na kuna mzazi anaweza kuyafanya hayo bila kujua, lakini tufahamu ya kwamba mtoto apigwi kichwani. Na masomo ya Qur'ani wawafahamishe walimu. Walimu wa Qur'ani mnapenda kudukuana vichwani. Kama mpo acheni. Sheria inakataza, kichwa sio sehemu ya kuchezea. Ujumbe huu unasema ufike. Walimu wenye kusomesha Qur'an, acheni kukomoa watoto wa watu vichwa, kwenye kichwa, kukomoa kichwani, kuwapa ubovu. Ndio maana watoto leo kila wakati binti yako anakaa anakuja, fulani niletee maji ya kunywa, sikia mama kichwa kinaniuma sana. Leo watoto hamna uvumilivu wa kupita tu, mkitoka shuleni ukifika nyumbani kichwa mpaka unywe paracetamol. Mnakaa mnakomolewa sana kichwani. Nenda kawaambieni wazazi wenu, sheria inawakataza, acheni kutukomoa komoa kichwani. Nendeni mkawaambie, mnaogopa. Ni mafunzo ya dini yanakataza. Kichwani sio sehemu ya kuchezea. Kichwa ni sehemu ya kumsujudia Allah. Kichwa ni sehemu ya kuhifadhi Qur'ani. Kichwa ni neema, kichwa hakitaki mzaa. Ndio maana ukipanda moto nakwambia panda kasko, usije panda uvae. Vaa, nimekasirika. Si ndio maana unaweza kuchanganya maneno. Maanake unaweza ukaanguka ukajigonga kidogo kwa problemu, ukafanya nini? Unakihifadhi, ni cha kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usia wangu, mtoto anapigwa fimbo za kusikilizika zinazomwingia katika mfupa anapoeneza miaka 10. Chini ya hapo mtoto anakaripiwa. Unaingia tu katika daraja kumkokota shavu, kumnasihi, kumwita pembeni, kama alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana amefanya kosa, Mtume hakumpiga, alimwambia ya ghulam, ewe kijana, samillah, ninahitajika, sema bismillah kabla ya kula. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na ule palipo mbele yako. Mtume alikuwa anatoa nasaha. Sasa sisi hatutoi nasaha, huwa tunapenda kupiga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru kwa haya. Dakika zangu mbili ni hizi, ndugu zangu Waislamu, ambazo mimi ninazitoa, na ninakuomba wewe kama mzazi wa kesho, haya mambo uzidi kuyafanyia kazi na kujaribu kuyafata. Moja, mama, jua ni sehemu gani ya mimi kwenda na mtoto wangu. Moja, mama wengi wa Kiswahili anatoka hapa anapata taarifa, anakwenda na mtoto wake kwenye taarifa fulani ya ndoa. Mfano, anakwenda kulise. Kulise kule labda kuna kitchen party. Kitchen party ambacho kiko pale kulise, we mama uko na mtoto wa miaka 9. Kulise pako wale wa MC wanajaribu kusema maneno ya kiutu uzima, wale wanazungumza mazungumzo ya chumbani, wana michezo ambayo haifai kuonekana hadharani. Wewe mama, katika shughuli ya watu wakubwa, unamchukua binti yako yuko na miaka 9, miaka 8, miaka 10, unampeleka kule, anaenda kuzoea vitu ambavyo viko tofauti na miaka yake. Na ndio maana wabinti wa siku hizi ni washupavu, wanayajua mengi, sababu Tunawaingiza vitu vya ukubwa, bado hawajaingia katika umri huo. Wakina mama, wakati unapewa taarifa, jua ni sehemu gani mimi kwenda na mtoto wangu. Tunawapeleka sehemu haihusiki. Unakutana, unampeleka kwenye shughuli, MC anasimama pale, mazungumzo ni matusi matupu, watu wanacheka. Mama umekaa pale, binti yako yuko na wengine, watu wana, lakini anayapata, amekushapata habari za matusi, mazungumzo ya matusi. Hiyo umekwenda naye mara moja, unakwenda naye mara mbili, unakwenda naye mara tatu, mtoto anafika anakuwa sugu. Hata pakiwa shughuli ya ndoa ambayo haiwahusu nyie, mtoto peke yake anachomoka, ameshavifurahia. Kuna mazungumzo ya matusi. Wewe ulikuwa wapi mama? Si unaona siku ile, si unaona ule mwanafunzi kule barabara 14 Cibitoke wa Kahama ule, si ulituonaga waliolewa. Mama hapo utajua nini? Ameshakuchanganya kwa kuonesha kama mazingira sio mazuri, ni mambo yalikuwa hakuna. Wallahi, mtoto mwanamke anatoka anaenda kwenye shughuli ya harusi, mama uko nyumbani saa 12 haujafika, saa 1 mtoto hajafika, baba anakuja saa 2 mtoto hajafika, fulani yuko wapi? Unasikia tu mzazi asema alienda kwa harusi ya mwenzake hawajaja. Una uhakika kama mtoto alikuwa harusini? Miji siku hizi imepanuka, kuna kamji anaweza kuingia kako kimya, kuna mahoteli ya kimya kimya, kuna hoteli bubu. Binti wako anaweza kuwa ameingizwa kwenye hoteli toka hiyo saa yenyewe amekwenda. Wewe unajua binti yako yuko kwenye shughuli, hayupo. Miji imepanuka, pako hoteli ni za kimya kimya. Mfano, kuna sehemu wamjui Charama, afu kuna kahoteli kazuri ka kimya kimya, mtoto ameingia chundundu. Wewe mama utajua. Anashinda na vijana, anashinda na kijana mwenzake kwa kujifunza yale ambayo ameyasikia kule. Na dunia leo ni ya mitandao. Zamani ilikuwa tabu watu kutongozana mpaka usubiri mtu atumwe mawese na chumvi. Unakutana kijana msimama kwenye botiki anajikuna kuna, kumbe kwa nasubiri mtoto mwanamke wa mtume mawesi. Akishamtuma mawesi ndio anazungumza kidogo mpaka anajisahau, wewe nenda kamwite Feza, ndio anakwenda anamuita Feza. Alafu mama anamtukana, unakawia na alikuwa anaongea na sheria. Zamani ilikuwa tabu, zamani ilikuwa tabu mpaka watu wanajaribu, mtu anapita anaogota kajiwe, anapigwa, anakarusha juu ya bati hapo, wewe kwenye uko unafuna ni Musa huyo. Alafu unasikia binti mwenyewe anaanza kuuliza polepole, mama, hautamtuma mawese? Asili ya mtoto ni mkatazi, lakini hapo mama, hautamtuma mawese? Tena kweli katizame faranga juu ya kabati. Zamani ilikuwa shida, lakini leo ni vyepesi, kwenye simu watu wanamaliza. Ndio anakuomba ruhusa, anakuambia kuna mwanafunzi mwenzetu wataolewa, mama. Mama anakuambia pako pikniki. Wewe unajua kama mtoto yuko huko, kumbe yuko kwenye hoteli za kimya kimya. Watoto zetu siku hizi wanatutia aibu. Mkitaka mnichukie, nasema nichukie, si vya ukweli. Mambo ya kurembaremba, mambo ya nini? Siku hizi watoto we, nisikilize, sio mwe, Mungu akustirini. Dakika yangu zero inabaki. Mungu akustirini. Nasema hivi, siku hizi wale ambao wanaojitahidi kimavazi unamuona 100 kwa 100 ndio watundu kimya kimya, sio wote. Kiasi ukimfuatilia mtu sira yake na historia yake unaumia. Tumjaze Mungu kwenye kifua, tumpende Mungu sana, hatutafanya maasi, tumkurubishe Mwenyezi Mungu. Na ndivyo nataka muwe. Nilipozungumza matendo mabaya, sio mweye, ni wale. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.